Amen.
Amen.
Hii inatufundisha kuna mtu ambaye alikuwa ana tatizo la kifafa.
Yes.
Na ninaposema kifafa, wengi tunakijua kifafa. Sema amen. Na Yesu alipomuona yule mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kifafa, alikuwa na godoro lake anatembea nalo, ili atakapoona dalili ya kuanguka kifafa aliweke chini haraka haraka, ili akianguka asiumie kichwa, ili akianguka asiumie mgongo, awe anagaragara kwenye godoro lake.
Amina. Ndio. Eh. Ndio. Amen. Kabisa. Amen.
Sema amen, amen.
Amina.
Yesu alipomwangalia kwa mbali akayaona yale mateso ya yule jamaa.
Ndio.
Alichokifanya Yesu Kristo alisema, sikiliza nikwambie, hili ni mzigo ulilolibeba mikononi, hili ni lizito.
Eh. Mm. Amina. Amen.
Hili lizigo ulilolibeba hili halikustahili kutembea nalo.
Mm.
Sasa kwa sababu unaniamini mimi na unalisikia neno langu, ninakuamuru mahali ambapo umelala na hicho kifafa chako, simama unyanyuke, umepona tatizo lako.
Kabisa. Eh. Ndio. Ndio. Amen.
Nyanyuka kwenye hilo godoro lako, sio mahala pake. Na yule jamaa alipokuwa pale kwenye godoro na ugonjwa wake, maandiko matakatifu anasema alipolisikiliza neno la Bwana, ugonjwa ukakimbia ukaenda, tatizo likakimbia likaenda.
Amina. Ndio. Eh. Amina. Amina.
Natamani tatizo lililoandama maisha yako, unaposikiliza neno la Bwana lianze kukimbia sasa hivi, lianze kuchomoka sasa hivi, lianze kwenda sasa hivi.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kama kuna mtu anapiga makofi, yawezekana ugonjwa unataka kuchomoka kwake.
Amen.
Sema amina ya kueleweka wewe.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule alikuwa anatembea na godoro.
Mm.
Tena bora wewe unatembea na vimafuta kwenye chupa, kwenye kibegi.
Amen.
Mwenzako alibeba godoro, hatujui ni la 6 kwa 6, ni la 5 kwa 6, hatujui.
Mm.
Ila alikuwa anatembea na godoro ambalo kwamba ilikuwa ikitokea kwamba akitaka kuanguka godoro lile anakuwa anagaragara kwenye godoro.
Amina. Yes. Eh.
Kwa kama alikuwa anazunguka zunguka, anaenda Chanika, anaenda wapi, manake alikuwa akidondoka, kama pengine ile godoro akadondokea chini, godoro akalitupa kule, wale watu waliokuwa wanamtazama walikuwa wanamsaidia, wanalichukua lile godoro lake, wanamuweka pale juu ya godoro lake, anaanza kupigia makelele hapo hapo, na Mungu anamsaidia pale pale kwenye godoro kupitia wale watu.
Amina. Mm. Amina. Eh. Ndio. Amina. Amen.
Natamani Mungu aachilie watu wa kukusaidia sehemu ambayo una shida nayo.
Amen.
Natamani Mungu akusaidie kukuletea watu ambao watakusaidia kwenye shida yako. Nina imani hapa kila mtu ana shida yake, lakini kwa wewe peke yako hautaweza.
Amina. Ndio. Kabisa.
Unahitaji mtu akusaidie shida yako wewe.
Amen.
Hebu sema njoo unisaidie.
Njoo nisaidie.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema tena amen, amen.
Amina.
Kumbe ndani ya Yesu Kristo kuna neno lenye uzima.
Kabisa.
Ndani ya kumtafuta Mungu kuna neno lenye mamlaka.
Ndio.
Maana yake ukiwa na neno la mamlaka ugonjwa hautakaa.
Kabisa.
Ukiwa na neno la mamlaka maumivu hayatakaa.
Hayatakaa.
Ukiwa na neno lenye kibali mateso hayatakaa.
Amen.
Kuna watu wamekosa neno lenye kibali kwenye maisha yao.
Ndio.
Kuna watu wamekosa neno lenye uzima kwenye maisha yao.
Ndio. Ndio.
Tembea na neno lenye uzima litakusaidia.
Napokea.
Tembea na neno lenye baraka litakusaidia.
Napokea.
Hasa ukiingia kwenye hii madhabahu, wewe tafuta neno litakalofungua maisha yako.
Ndio.
Na neno litakalofungua maisha yako liko ndani ya kuhani Samueli Malema.
Amen. Amen.
Atakaposimama kwenye madhabahu, amekuja na ujumbe wa Yesu Kristo mwenyewe wa kukutoa kwenye roho ya kukataliwa, ya kukutoa kwenye roho ya magonjwa, ya kukutoa kwenye roho ya mateso.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu sema amina yenye kueleweka.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen. Amina.
Sauti ya neno la Mungu ina desturi ya kuingia ndani ya mwili wa mtu.
Amen.
Ninapokuwa ninahubiri hapa, sauti ya neno la Mungu ina desturi ya kuingia ndani ya mwili wa mtu.
Ndio. Amen.
Ndio maana kuna wakati mwingine kuhani Samueli anaweza akawa anahubiri, ukawa unasikia kama mwili unasisimka.
Amina. Mm.
Hiyo ni nguvu ya Mungu inataka kuingia ifungue magonjwa ulionayo.
Kabisa. Amen.
Ukiona kama mtumishi wa Mungu anahubiri, ukiona mtumishi wa Mungu yuko madhabahuni, alafu unaona mwili wako unasisimka, mwili wako kama unatetemeka, Kuna kibali cha uponyaji kinaingia.
Ndio. Eh. Ndio. Amen.
Wewe jaribu kukiruhusu kiingie moja kwa moja katika jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Na hii inawakuta wale watu ambao wapo katika hali ya rohoni.
Amina.
Ila yule mtu ambaye amekuja tu kanisani kusikiliza tu kupoteza muda, ikifika jioni akachume matembele apike, hiyo hali hawezi kuisikia.
Yes. Kabisa.
Atakuwa anasikia msisimko wa matembele.
Eh. Yes.
Ndio wewe utakuwa unawaza tu matembele hii saa moja hii sijafuturu toka saa 12, ili ni baba halina huruma au alijafunga lenyewe.
Hapo. Yes.
Sema amen, amen.
Amina.
Kitabu cha Mithali 4:22, msomaji nisomee.
Yes.
Mithali 4:22.
Yes, kitabu cha Mithali 4 mstari wake wa 22. Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana ni uhai kwa wale wazipatao.
Anasemaje?
Maana ni uhai kwa wale wazipatao.
Maana ni uhai kwa wale wafanyao nini?
Wazipatao.
Wazipatao,
Na afya ya mwili wao wote.
na afya ya mwili wao wote.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe.
Kinywa cha nini?
Cha ukaidi.
Mgeukie jirani yako mwambie, kinywa cha ukaidi ujitenge nacho.
Ujitenge nacho.
Asilimia kubwa hatufunguliwi kwa sababu tunaishi na watu wa makaidi.
Amen.
Tunakaa na watu wakaidi.
Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Tuko hapa madhabahuni, kuna mtu tu ni mkaidi.
Ndio.
Anaweza akawa yuko hapa haongeleshani na wewe.
E. Amina. Yes.
Akija kanisani anamsalimia huyu, anamwacha huyu.
Yes.
Na asilimia nyingi kwenye makanisa kuna unafiki mwingi sana.
Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Watu hawapendani.
Amina.
Kuna mtu anasema amina ndogo eh?
Amina.
Kwa mfano huyu Jamila akipata mtoto au akipata mimba akajifungua, kama pengine amejifungua kanisa, kama anataka kwenda kumsalimia, kuna mmoja anakuambia hey, kwanza alikuwa anajishauri wakati wa mimba yake, alikuwa anatema mate wakati tumekaa naye, siwezi kumsalimia.
Ndio. E. E. Mm. Yes. Yes. Yes.
Yaani ni vile tu basi wivu, yaani ile tu kuona, sijui niseme nitumie Kiswahili gani, yaani ile tu kuona, yaani anakuchukia tu bila sababu.
Amina. Amen.
Yaani kuna watu mnachukiana bila sababu. Si nisaidie kumwambia rafiki yako kwamba usinichukie wewe.
Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Alafu na kuna watu wengine wanawachukia mpaka watumishi wa Mungu, kisa hajaja nyumbani kwangu kwa wakati.
Yes.
Hajaja. Kwa nini hajaja nyumbani kwangu kwa wakati? Ameniahidi nina wiki nzima hajaja. Kwa nini? Wewe sikiliza, mtumishi wa Mungu hawezi akaja kwako kwa kukurupuka. Lazima ajipange kimwili na kiroho, kwa sababu ni jumba lako lenyewe unajijua umeweka mizindiko kibao.
Amen. Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hizi nyumba zetu yawezekana sio wewe, ni mumeo ameweka mazindiko. Kwa maana mchungaji lazima pia anapokuja kwako mwenye mambo ya rohoni lazima ajipange.
Eh. Amina.
Hata kama umetoa hela yako 100,000, pengine hiyo 100,000 ulitoa alikuwa na njaa.
Yes.
Ameila.
Amina.
Kwa hiyo yuko kutafuta kibali. We Mungu, nimekula laki ya watu, unasemaje? Kuna mtu ananielewa aseme amen.
Amina.
Kuna mtu anasema amen.
Amen.
Basi kuna watu wananungunika, kwani hajafika? Ana wiki hajafika na tulimpa hela yetu, umemnunua.
Hapo.
Kwa hiyo tulia, kwani mwenyewe atafika. Na kitendo, sikiza nikwambie wewe uko hapa na uwasaidie na wengine ambao wako huko nje. Kuhani akikwambia nitakutembelea, toa sadaka yako. Wewe timiza, toa. Unaweza usione hii sura, malaika wake ukawaona nyumbani kwako.
Amen. Amina. Yes.
Nakwambia ukweli, mimi sifanyi kazi kwa shauri yangu.
Ndio.
Yupo Mungu aliyoko ndani yangu.
Yupo.
Naweza nisije kwako na mambo ambayo ulikuwa unataka yafunguke,
Eh.
Sadaka yake shilingi 20,000.
Amen.
Mungu mguse huko aliko.
Kabisa.
Yaani kitendo cha kuwa na kukumbuka, ninapokuwa na kukumbuka kwamba umetoa sadaka yako kiasi fulani, maombi tosha.
Ndio. Amen.
Kuna mwingine anataka mpaka kuhani amuone, amlemulie macho sebuleni, amgeuzie jicho la kushoto na kulia, na aseme kuhani amefika. Sema amen, amen.
Amina.
Si tumeenda hapo juzi hapo, tumeenda na iyani kwenye nyumba moja, yule mama anatupokea, yani kikanga ni kile kile kama hii mtandio huu, amevaa hii mtandio, anampokea kuhani. Mbona mna roho mbaya nyinyi wa mama? Wewe wakulipokea mimi na hii nguo kweli? Mnakuwa mnarogwa au nini? Sema amen, amen.
Amina.
Nikamwambia we baba mchungaji, yani tuombe tuondoke. Yani sasa kwa bado sijamuombea mtoto, twende.
Amina.
Sema amina nyingine tena.
Amen.
Sema amen ya kueleweka.
Amina.
Sikiliza, muda mwingine hizi kazi zetu zinataka moyo. Nimemaliza, simama. Kama ni maombi uliomba, kamata sadaka yako. Si nimekuta mnaomba hapa? Nimemaliza, kamata sadaka yako. Tunaomba wimbo.